Upendeni ushirika mzima wa akina ndugu. Maneno hayo yaliandikwa miaka 2000 hivi iliyopita. Tunayahitaji sasa kuliko wakati mwingine wowote. Tunawezaje kuupenda undugu huu mkubwa wa ulimwenguni pote? Na katika ulimwengu huu usio na upendo, tunawezaje kuhakikisha kwamba upendo wetu haushindwi kamwe? Wakati ambapo tulibatizwa, tulijiunga rasmi na undugu huu. Mioyo yetu ilijaa shangwe. Lakini kadiri miaka inavyopita, ni rahisi sana kusahau kwa nini tunaupenda undugu huu. Acheni tujikumbushe. Fikiria mambo matatu ambayo ndugu zetu wanafanya. Wanahubiri kwa bidii, wanawasaidia wale walio na uhitaji, wanakusanyika ili kumwabudu Yehova Mungu. Kwanza, unaweza kuwapata ndugu zetu wakihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu popote uendapo ulimwenguni. Jesse anajitayarisha kwenda kuhubiri.
Una kila kitu?
Nadhani niko tayari kwenda.
Kahawa yako.
Asante.
Mizigo yote ya nini? Anaishi Alaska, eneo kubwa mara mbili zaidi ya Ufaransa. Watu wengi huko wanaishi katika maeneo yaliyo mbali sana hivi kwamba wanaweza kufikiwa tu kwa njia moja, kwa ndege.
There are no roads.
Sehemu kubwa ya eneo hilo haina barabara, haina watu wala kijia cha miguu. Lakini kuna vijiji 200 hivi vya Waeskimo, Wahindi, Wadhapaskani, Washimshia na Watilingiti. Huenda watu 70,000 wametawanyika katika maeneo hayo.
Acha nikuonyeshe. Sawa, tunawatuma huko kwa sababu.
Ndugu wanachagua vijiji vitakavyotembelewa. Wanatayarisha ndege na kutafuta marubani na wahubiri kwa ajili ya safari ya siku 2, 3 au 4.
I'm a professional pilot.
Mimi ni rubani stadi, hiyo ndiyo kazi yangu. Ninafurahia sana kuendesha ndege, lakini wakati huo huo, hiyo ni sehemu ya kazi yangu. Hata hivyo, ninachofurahia hasa ni huduma, kuweza kuwatembelea watu walio katika maeneo haya ya mbali na kuwafundisha kweli.
You're going over empty space.
Unapaa juu ya maeneo yenye misitu tu, huoni mtu yeyote, na unaanza kujiuliza kijiji mtakachohubiri kinafananaje. Basi mnakuwa na hamu ya kujua mtaona nini mtakapotua.
Mara nyingi wenyeji huogopa watu waliovalia kwa njia rasmi. Basi akina ndugu wanapowatembelea hawavai kwa njia rasmi kama ilivyo kawaida yetu.
First they have to
Kwanza ni lazima wakujue. Wanataka kujua kwa nini umekuja. Wanapojua umewaletea ujumbe wa Biblia, wanaanza kuzungumza kwa uhuru.
Tunawaonyesha kweli za msingi za Biblia kama Zaburi 83:18 au Yohana 17 mstari wa 3. Tunawaachia anwani na namba ya simu, watupigie simu au kutuandikia barua ili tujifunze nao.
Bila shaka, mahubiri ya aina hii yana changamoto zake. Mazingira machafu, mbu wengi au hali mbaya zaidi.
Karibu kila mwenye nyumba alituambia jihadharini na dubu, kwa kuwa dubu alikuja asubuhi hiyo na lazima ujihadhari na dubu.
Changamoto hizo zinawafanya akina ndugu washirikiane zaidi.
Akina ndugu wanakuwa na umoja na jambo hilo linatia moyo sana.
Little by little,
Tumelihubiri eneo hilo hatua kwa hatua. Sasa tunaweza kusema kwamba tumehubiri habari njema katika eneo lote angalau mara moja, na katika sehemu kadhaa mara mbili, na sehemu nyingine mara tatu.
Kuhubiri katika maeneo haya kumenifanya nione tunatimiza unabii wa Mathayo 24:14 kwa kuhubiri habari njema katika dunia yote inayokaliwa. Na ndilo tunalofanya hapa. Haya ni maeneo ya mbali na Society inahakikisha kwamba yanahubiriwa.
Ndugu zetu wametambua kwamba katika jiji hili la kisasa la Ulaya, sawa na majiji mengine mengi, watu wengi hawapendi ujumbe wa Biblia. Hata hivyo, washiriki wa kutaniko moja wamepewa mgao hususa wa kuhubiri eneo la pekee sana, bandari kubwa ya Antwerp. Ndugu hufika bandarini kabla milango ya meli kufunguliwa. Wanawahubiria madereva wanaotoka nchi mbalimbali ili kuleta na kuchukua mizigo. Kisha wahubiri wanaingia melini.
Nilisisimka sana, lakini nilikuwa pia na wasiwasi kwa sababu sikujua watu wangeitikiaje. Sikujua jinsi ya kuhubiri melini.
Mashahidi wanatazamia kukutana na watu wa jamii zote wanaozungumza lugha mbalimbali.
Hebu wazia, nyakati nyingine meli inakuwa na watu wa mataifa 10.
Kwa kawaida, mabaharia kutoka nchi za mbali au nchi ndogo hushangaa kuona machapisho katika lugha zao. Ndani ya meli, mashahidi hupata watu wanaosikiliza kwa makini.
Wanaelewa kwamba ni Mungu peke yake anayeweza kuwalinda wanapokuwa wakisafiri baharini.
Sijawahi kukutana na baharia asiyeamini kuwapo kwa Mungu.
Video za Society zinatusaidia sana kupata matokeo tunapohubiri eneo hili.
Kupitia njia hii tumewahi kukusanya watu 15 ili watazame video tatu walizochagua wenyewe, na baadaye wakauliza maswali mengi mengi sana.
Katika eneo hili linalobadilika badilika, ndugu wanawezaje kuwarudia watu wanaopendezwa? Gazeti huonyesha meli zitakazokuja bandarini kila juma. Ndugu wanapokutana na baharia anayependezwa, wanaandika kwa makini anafanya kazi ndani ya meli ipi ili wamrudie. Punde si punde wanafunzi huhudhuria mikutano. Katika miaka mitatu ya kwanza tu tangu kutaniko hili lilipoanzishwa, mabaharia zaidi ya 1400 kutoka nchi 41 walihudhuria mikutano. Kwa wastani, mafunzo matano ya Biblia huanzishwa kila mwezi.
Mwanaume mmoja alitamani kuwa shahidi. Alisoma gazeti moja tu akasema, hii ni kweli. Akaanza kuwahubiria wengine. Tulipoingia melini tulimkuta akihubiri, akasema, nataka vitabu, nataka vitabu.
Siku moja niliingia meli iliyotoka nchi iliyowapiga marufuku mashahidi. Tulihubiri ndani ya meli hiyo jioni tatu. Jioni ya mwisho tulikaa hadi saa 7:30 usiku tukihubiri. Tulipotoka saa 7:30 usiku, wafanyakazi wote wa meli walisimama kwenye sitaha wakipaza sauti, kwaherini mashahidi wa Yehova, tutaonana katika paradiso.
Tangu tulipohubiri katika meli ya kwanza, tuliwapenda sana mabaharia.
Ndio mto mkubwa zaidi duniani. Mto Amazoni ni njia pia yenye urefu wa kilomita zaidi ya 6,000 kuanzia nyanda za juu za Peru kupitia Brazili hadi bahari ya Atlantiki. Katika misitu ya Peru, mto Amazoni unawawezesha ndugu zetu kuwafikia watu ili kuwahubiria habari njema. Mapainia wa pekee wamehamia eneo hili ili kuwahubiria watu. Ni mojawapo ya maeneo yaliyo mbali zaidi yasiyofikika kwa urahisi. Mto huo unawaleta moja kwa moja katika vijiji fulani. Nyakati nyingine wanahubiri wakiwa ndani ya mtumbwi wao. Vijiji vingine vinaweza kufikiwa tu kwa miguu.
Ni wakarimu sana, wanakukaribisha nyumbani. Ukikusanya familia yote, wanaketi na kukusikiliza.
Nyakati nyingine wanavijiji wanawakusanya watoto wao na kuwaomba mapainia wawafundishe Biblia. Katika kijiji hiki chifu ni ziara ya kurudia. Ndugu wanamhubiria katika Kihispania, naye anatafsiri kwa faida ya watu wake. Pia ndugu wanasikilizwa na watu wanaoishi katika makao ya wenye ukoma.
Por el río Amazonas.
Huku Amazoni
Nyakati nyingine unakutana na wenyeji ambao hawajawahi kusikia kumhusu Mungu. Inasisimua sana kuwafundisha kweli.
Mapainia wanakiri waziwazi kwamba eneo hili lina matatizo pia.
Tunapoenda kuhubiri msituni, mara nyingi huenda tukakutana na nyoka.
Joto ambalo nyakati nyingine huendelea mpaka usiku sana. Hakuna umeme, hakuna maji.
Tatizo lingine ni upweke. Napambana na upweke kwa sababu niko mbali na familia yangu.
Lakini wengine wanapokazia fikira matatizo tu, mapainia hawa wanakazia fikira mambo mazuri.
Ninawafunza watu Biblia. Ninajaribu kuwaona kuwa familia yangu na ndugu zangu wa wakati ujao. Siku zote ninastawisha urafiki nao ili nisiwe mpweke sana.
Wanawake ninaojifunza nao wanakuwa rafiki zangu, wananiambia matatizo yao na ninajaribu kuwasaidia.
Unapoona watu wakija katika jumba la ufalme, unasahau joto na matatizo. Ni wazi kwamba Yehova anaibariki kazi yetu.
Ninamshukuru Yehova kwa sababu kufikia sasa ninaongoza mafunzo 20 ya Biblia na karibu nusu yao wanakuja kwenye jumba la ufalme.
Kuna mashahidi wa Yehova watatu tu katika eneo hili na sisi mapainia pekee wawili, lakini watu 89 walihudhuria ukumbusho.
Es un gran privilegio para mí.
Kwa kweli ni pendeleo kubwa kwangu kuhubiri kuhusu ufalme sehemu hii ya Peru. Tunatiwa moyo sana kujua kwamba ndugu wengine wengi wanafanya hivyo pia katika sehemu mbalimbali za dunia. Hatuko peke yetu.
Hawako kamwe peke yao. Ulimwenguni pote, ndugu wanashiriki kwa bidii katika kazi hiyo hiyo. Mashahidi wanaoishi katika miji na vijiji vikubwa vya Msumbiji huenda kwa ukawaida katika maeneo ya mashambani. Wanapanga kwa makini safari zao kulingana na majira. Hilo linawawezesha kuwahubiria wakulima wenye bidii na familia zao.
Kuononga kuchuluka kwa anthu akunonga dziko.
Ulimwenguni pote, ndugu zetu wanahubiri bega kwa bega, wakiwahubiria watu mahali popote wanapopatikana. Je, unashiriki katika kazi hii ya kuhubiri mahali unapoishi? Huenda ukahisi kwamba unafanya jambo la kawaida tu. Lakini unapohubiri kwa njia yoyote ile na mahali popote pale, unashiriki katika kazi ile ile yenye kupendeza. Unafanya kazi inayokufanya uwe na uhusiano wa karibu zaidi na ndugu na dada zako. Kazi inayogusa mioyo ya watu na kuokoa uhai. Kazi inayompendeza Yehova Mungu. Wapita njia hawapatambui mahali hapa. Ni kiwanja kitupu katika jiji la Japani lenye shughuli nyingi. Hata hivyo, kwa ndugu yetu mmoja, mahali hapa panamkumbusha mambo mengi.
約27年間ここ で 暮らしていました。
Niliishi hapa kwa miaka 27.
そこで妻と2人の 娘と大きな 生活を送っていたんですが、
Niliishi hapa kwa furaha na mke wangu na binti zangu wawili.
Januari 17, 1995, maisha ya Takao Jinguji yalibadilika kabisa kama maisha ya watu wengine wengi huko Kobe, Japani.
地震が起きた時、最初の一揺れで大きな揺れだったんですが、それが何が起きたのか全く分かりませんでした。
Tetemeko la ardhi lilipotokea, kulikuwa na mtikisiko. Mtikisiko mkubwa, lakini sikujua kilichokuwa kikitukia. Muda mfupi baadaye, niligeuka na kuushika mkono wa mke wangu, naye akaushika wangu.
次の瞬間、寝返 りを打って妻の方に手を 伸ばして、妻も手を伸ばしまして、することができました。
Tukashikana. Lakini kwa ghafla mikono yetu ikatenganishwa na tetemeko lililofuata.
次の揺れの時は、
Kati ya 5,500 waliokufa katika tetemeko hilo, 13 walikuwa mashahidi na wawili wanaopendezwa. Tetemeko hilo liliwaacha watu 300,000 bila makao. Nyumba 350 za mashahidi zilibomoka au kuharibika kabisa. Kotoyo, mtoto wa kwanza katika familia yenye watoto watatu, alingoja kwa hofu vifusi vya nyumba yao vilipokuwa vikiondolewa. Hakujua wazazi wake walipo.
Tulipotazama, tuliona mkono wa mtu. Kwa kusikitisha, wazazi wangu wote wawili walikuwa chini ya kifusi.
Kunio Tsunasawa, mzee wa kutaniko, alikuwa pamoja na watoto hao wazazi wao walipopatikana.
Daktari alijaribu kufanya yote awezayo kwa kuwapulizia hewa mdomoni, lakini akashindwa. Baba na mama walikuwa tayari wamekufa.
Takao Jinguji alitambaa kutoka kwenye kifusi hiki akiwa amejeruhiwa sana, akitumaini sana kumpata mke na binti yake.
Moto mkubwa ulizuka mahali ambapo mke wangu na binti yangu walikuwa wamenaswa. Watu walijaribu kuuzima moto huo, lakini hakukuwa na maji wala hata kifaa cha kuzima moto. Hatungeweza kufanya lolote isipokuwa kusimama na kutazama. Kusema kweli, kujua kwamba walikufa bila kuteseka sana kulinisaidia kuvumilia. Niliweza kubaki mtulivu sana. Wakati huo Yehova alinisaidia kweli kweli.
Hata nyakati hizo ngumu sana, ndugu na dada walikuwepo ili kutegemezana.
Walipowaondoa baba na mama chini ya kifusi, ndugu na dada Tsunasawa walikuwa pamoja nami. Wote wawili walikaa nasi na kwenda pamoja nasi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Dada Tsunasawa alinishika mkono, hakusema lolote, lakini alinifariji.
Wakati huo wa msiba, ndugu walianza mara moja kazi ya kutoa misaada.
Mizunguko ambayo ilitoa misaada ilichagua majumba machache ya ufalme ili misaada hiyo iweze kuwekwa katika majumba hayo mara moja, maji na chakula.
Takao Jinguji alikuwa amefiwa na mke na binti yake. Hata hivyo, alishiriki katika kazi ya kutoa misaada.
Nilishiriki kikamili katika utendaji huo na kwa kweli nilihisi nguvu za Yehova.
Baada ya siku chache, ndugu kutoka kwenye ofisi ya tawi walifika eneo la msiba. Waathiriwa waliguswa moyo. Muda mfupi tu baadaye, mbali na kutoa chakula na maji, ndugu walifanya kazi ya kurekebisha nyumba zilizoharibika.
Majirani waliwatazama akina ndugu wakifanya kazi. Halafu wakauliza, hawa watu wametoka wapi? Ni wa dini yenu?
Mahitaji ya kiroho yalishughulikiwa kwanza. Ziara za uchungaji, mikutano ya Kikristo na kazi ya kuhubiri iliendelea bila kukatizwa.
復活ということもあるわけですから、そうしたことも
Kwa sababu tunajua kwamba kuna tumaini la ufufuo, kuwajulisha wengine kuhusu tumaini hilo kunaweza kutusaidia kuponya mioyo ya wale ambao walifiwa na wapendwa wao.
Katika programu moja ya kutoa misaada, waathiriwa wa tetemeko walipelekwa kwa basi kwenye jumba la kusanyiko walikopewa chumba safi cha kulala, maji moto ya kuoga na vitu vyote walivyohitaji. Walihudhuria mkutano na kwenda kuhubiri katika eneo ambalo halikuathiriwa.
Kisha tulisafirishwa kwa basi mpaka nyumbani kwetu. Huo ulikuwa mpango wenye fadhili nasi tuliuthamini sana.
Ndugu na dada Nagai, wenzi wa ndoa walemavu ambao ni mapainia huko Kobe, walikubali nyumba yao ndogo itumiwe kama jumba la ufalme.
Kulikuwa na kilele cha watu 72 kwenye mikutano hapa. Ndugu waliotumia mahali hapa kwa ajili ya mikutano walishukuru sana kwa sababu hawakuwa na mahali pengine pa kukutania.
Akina ndugu walijitahidi kuwasaidia watu wote, kutia ndani watu wasio mashahidi.
Tulienda kwenye hospitali kubwa zaidi katika jiji la Kobe. Tukawapa watu huko magodoro, blanketi, mchele na vitu vingine vingi.
Athari za tetemeko hilo la ardhi zilidumu kwa miaka mingi.
Miaka 3 imepita tangu tetemeko hilo lilipotokea, lakini kila siku mimi hulikumbuka.
Hata hivyo, wale waliookoka wamefarijiwa sana kwa kubaki karibu na Yehova na undugu wa ulimwenguni pote.
Kwa kweli, nyakati nyingine nilijihisi kuwa nimeshuka moyo sana kwa sababu ya uchungu na pia kwa sababu ya upweke. Lakini nyakati hizo nilifarijiwa sana wakati ambapo nilihudhuria mikutano au niliposoma Biblia kibinafsi au niliposoma magazeti.
Akina ndugu na dada walituhangaikia, hata walitutumia barua na kadi nyingi sana, nazo zilitutia moyo sana.
Ndugu na dada waliacha kazi zao nyingi na wakaamua kwamba watatumia wakati huo kutusaidia. Wengine hata walikuwa karibu kupoteza kazi zao. Upendo wao ulinigusa moyo sana.
Kotoyo alifiwa na wazazi wake, lakini alipata familia mpya. Miezi kadhaa baada ya tetemeko hilo, ndugu na dada Tsunasawa walimchukua yeye na wadogo zake na kuishi nao.
Walituimarisha sana ili tusife moyo.
Washiriki wa kutaniko letu na vile vile akina ndugu na dada kutoka katika makutaniko mengine walinifariji sana. Akina ndugu waliniambia hivi: tunapokuona ukihudhuria mikutano, sisi sote tunatiwa moyo sana. Maneno hayo yao yalinipa faraja kweli kweli.
Tetemeko lilikuwa limeharibu kabisa jiji hili, lakini undugu wetu uliimarika hata zaidi.
Ninahisi kwamba akina ndugu na dada wamekuwa wakifanya kama Yesu alivyoagiza wafuasi wake wafanye. Wanawapenda ndugu na dada zao kama vile Yesu anavyowapenda.
Ninafurahi sana kwamba mimi ni sehemu ya tengenezo hili.
Misiba mingi ilitukia katika miaka ya 1990. Mnamo Agosti 1992, kimbunga Andrew kilisababisha madhara makubwa. Ndugu zetu walisifiwa kwa kujitahidi kusaidia. Gazeti moja lilisema hivi: hakuna anayewabamizia milango mashahidi wa Yehova juma hili, hata wenye milango ya kubamiza. Gazeti hilo lasema mashahidi 3,000 hivi waliojitolea wamemiminika kwenye eneo la msiba ili kuwasaidia kwanza wenzao, kisha kuwasaidia wengine. Liliongezea hivi: jeshi lolote linaweza kuwaonea wivu mashahidi kwa sababu ya nidhamu yao, ustadi na umakini wao. Misiba mibaya zaidi katika miaka ya 1990 ilisababishwa na wanadamu. Mwaka wa 1994, chuki ya kikabila na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilisambaratisha kabisa nchi za Rwanda na Burundi. Maelfu ya watu waliuawa. Kulikuwa na wakimbizi zaidi ya milioni 1. Misiba kama hiyo imeikumba Liberia, Sierra Leone na Congo. Mamia ya mashahidi wa Yehova wamekufa katika misiba hiyo, na maelfu ya watu wamekuwa maskini, wamekumbwa na njaa, magonjwa na kupoteza makao. Undugu wetu unajitahidi sana kuwasaidia. Julai 1994, mashahidi wa Ufaransa, Uswisi na Ubelgiji walichanga zaidi ya dola milioni 1.6 za Marekani ili kuwasaidia ndugu na dada zao wa Rwanda na Burundi. Walipojulishwa Ijumaa kwamba misaada inahitajiwa, ndugu hao walituma tani 35 za misaada Jumatano iliyofuata. Hivi karibuni, mashahidi wa Ulaya walikusanya zaidi ya tani 400 za misaada na kuituma kwa ndugu zao walio Kinshasa, Kongo. Misaada ya aina hiyo inawasaidia watu kuendelea kuishi, lakini inatimiza mengi zaidi.
Inawakumbusha wote wanaohusika kwamba undugu wetu si wa maneno tu, ni wa matendo. Huenda hujawahi kamwe kushiriki katika jitihada za kutoa misaada wakati wa misiba mikubwa kama hiyo. Je, hilo linamaanisha kwamba huwezi kutoa msaada? La hasha. Katika ulimwengu huu wenye misukosuko, watu wanateseka kwa njia nyingi. Unapowatembelea wagonjwa, unapowasaidia waliozeeka na walemavu, unapotumia wakati kumfariji aliyeshuka moyo, unapopendezwa kibinafsi na ndugu na dada zako, unatimiza sehemu yako katika kuonyesha sifa muhimu inayoutambulisha undugu wetu, upendo. Hakuna jambo muhimu zaidi kwa ndugu zetu kuliko kumwabudu Yehova Mungu. Majumba yetu ya ibada si ya kifahari, lakini ni majengo muhimu. Undugu wetu unapoendelea kupanuka, majumba zaidi ya ufalme yanahitajiwa. Hilo lilikuwa tatizo huko Machachi, jiji dogo katika milima ya Ekuado.
Ndugu watatu au wanne wanaojua kazi ya ujenzi wanawaongoza wengine kufanya kazi hiyo. Kwa msaada wa ndugu hao tunaweza kumaliza ujenzi kwa muda mfupi, na wote wanajitolea bila malipo.
Matayarisho yote yanapokamilika, kazi kubwa inaanza.
Muchos hermanos que son empleados.
Ndugu wengi ambao wanafanya kazi ya kimwili walipanga mapema, wakachukua likizo, halafu wakaja kusaidia katika kazi ya ujenzi.
Inafurahisha sana kuona akina ndugu wakija kutoka mbali ili kutusaidia kujenga nyumba ya Yehova ya ibada.
Ilituunganisha zaidi na kutufanya tumkaribie Yehova.
Katika miradi hii kuna kazi nyingi kwa ajili ya wajitoleaji wote.
Tumeona kwamba kila mtu ana mtazamo mzuri na wa shangwe. Kila mtu anashiriki katika kazi zote kwa bidii. Wote wako tayari, vijana kwa wazee.
Wote wanataka jumba jipya la ufalme litumiwe kutoa ushahidi mzuri katika jamii.
Wakati wa ujenzi, tumesikia maelezo mengi mazuri kutoka kwa watu. Wengi wao wanashangazwa na umoja ulio miongoni mwa mashahidi wa Yehova. Kwa mfano, watu wanaona kwamba tunafanya kazi kwa bidii. Sisi ni kama siafu. Wangependa kuona watu wengine katika jamii wakifanya kazi pamoja kama sisi.
Hatimaye kazi imekamilika. Wakati umefika wa kuliweka wakfu jumba jipya la ufalme.
Y así, hermanos, este Salón del Reino se ha dedicado a Jehová.
Tulisubiri kwa hamu siku hii kuwa na jumba jipya la ufalme ili tuweze kuwakaribisha watu wengi zaidi.
Ni shangwe iliyoje! Kama nilivyokuambia, hatujawahi kuwa na mahali pazuri pa kukutania. Ninatokwa na machozi ya shangwe.
Ni muhimu kadiri gani kwa ndugu zetu kukusanyika pamoja ili kuabudu?
Serikali fulani zilizopiga marufuku mikutano hiyo zimegundua kwamba ndugu zetu wanaithamini sana. Estonia, mashariki mwa Ulaya, inawapa raia wake uhuru wa kidini. Sasa ndugu na dada zetu wako huru kukutana ili kuabudu. Miaka mingi iliyopita, katika nchi zote mashariki mwa Ulaya na Urusi, mambo yalikuwa tofauti.
Polisi wa upelelezi alisema, "Yehova yuko wapi? Tutahakikisha kwamba jina Yehova halitakumbukwa kamwe nchini Estonia. Mtapelekwa kwenye kambi na wengine Siberia. Yehova wenu yuko wapi?"
Nilihamishwa hadi Siberia. Nilikuwa na umri wa miaka 8 wakati huo, mwaka wa 1951. Tulikaa huko miaka 7, lakini baadaye nilifungwa gerezani kuanzia mwaka wa 63 hadi 66.
Mwaka wa 1951 mashahidi zaidi ya 300 walihamishwa pamoja na baba na mama yangu ili jina la Yehova lisikumbukwe kamwe nchini Estonia. Tukaanza maisha mapya. Tulikuwa katika nyanda pana za Urusi na tulihubiri tu.
Je, mateso hayo makali yalikomesha mikutano ya Kikristo?
Tulipofanya mikutano hatukukusanyika wengi, tulikusanyika katika vikundi vidogo vidogo. Tulichagua pia wakati na mahali pa kufanyia mkutano uliofuata, lakini hungeweza kusema jambo hilo kwa sauti.
Tulisafiri kwa saa nyingi ili kufika mikutanoni. Kabla ya saa 1 asubuhi tulianza safari na watoto walikuwa wachanga. Nyakati nyingine hata tuliwabeba ndani ya mfuko wa kununulia vitu.
Walisafiri kwa basi kisha wakatembea kwa kilomita nyingi.
Ili tuhudhurie funzo la Mnara wa Mlinzi kila juma, tulitembea muda wa saa 12 hivi kwenda na kurudi.
Ndugu walipata wapi machapisho ya kujifunza mikutanoni?
Mwanzoni tulinakili gazeti la Mnara wa Mlinzi kwa taipureta au tulilinakili kwa mkono tu.
Lakini ilikuwa hatari sana kuwa na taipureta wakati huo.
Hungeweza kuificha mahali popote pale. Ingepatikana kwa kutumia kifaa kinachotambua vyuma. Ingepatikana kwa urahisi katika nyumba ya mbao au chini ya ardhi. Lakini nyumba yangu ina paa ya mabati. Niliificha taipureta chini ya paa karibu na bomba la moshi.
Ndugu walinakili machapisho kwa kutumia vifaa vyao vya kunakili na walivificha vyote kwa makini sana.
Na hivyo ndivyo tulivyodumisha hali yetu ya kiroho kwa miaka hiyo yote, licha ya kwamba kulikuwa na matatizo na mateso.
Kulikuwa na mabadiliko Ulaya Mashariki mwishoni mwa miaka ya 1980 na mwanzoni mwa miaka ya 1990. Estonia, kazi yetu iliandikishwa 1991.
Wale ambao kwa miaka mingi walikuwa wameteswa kwa sababu tu ya kuwa mashahidi wa Yehova, bila shaka unaweza kuwazia jinsi walivyoguswa moyo sana walipopata uhuru huo.
Wakiwa na uhuru wa kuhubiri hadharani, ndugu wa Estonia na nchi zote za Ulaya Mashariki na Urusi wanatumia kila njia kuwaalika watu wahudhurie mikutano ya Kikristo. Wanafanya hivyo hasa wakati wa ukumbusho, mkutano muhimu zaidi kila mwaka. Ndugu mmoja anakumbuka mara ya mwisho walipofanya ukumbusho wakati wa marufuku. Walikutana katika nyumba yake ndogo.
Watu 60 walitoshea hapa. Hebu wazia, watu 60 waliketi ndani ya vyumba hivi. Hilo lilikuwa hudhurio kubwa wakati huo. Lakini sasa kuna makutaniko mengi na mamia ya watu wanahudhuria katika kila kutaniko.
Mikutano ilipangwa mara moja na ndugu walifurahi sana. Niliendelea kukumbuka maneno haya. Jina Yehova halitakumbukwa kamwe nchini Estonia.
Lundazi nchini Zambia.
Ni kijiji kisicho cha kawaida. Mara nyingi hakina watu, lakini kwa majuma machache kila mwaka kinafurika watu. Mamia ya ndugu na dada zetu huenda huko ili kuhudhuria makusanyiko ya wilaya. Wengi hutembea kwa siku 3.
Hatusimami simami njiani, tunasimama tu ili kula, na giza linapoingia tunalala kwa saa chache tu, halafu tunaamka alfajiri na mapema na kuanza tena safari yetu.
Tunachoka sana kwa sababu ya mizigo mizito tunayobeba, lakini tunapofika hapa na kuwaona ndugu hao wote tunafurahi sana.
Wengi hufika mapema ili kujenga na kurekebisha kijiji hiki. Wengine hujitahidi kukusanya kuni nyingi za kupikia. Punde si punde kunakuwa na shughuli nyingi kijijini. Hata hivyo, kazi muhimu zaidi ni kufanya matayarisho ya kusanyiko. Hatimaye, programu inaanza.
Sijui nikuelezeje shangwe tunayopata kusanyikoni. Tunapata shangwe nyingi, nyingi sana.
Baada ya kusanyiko, wanaanza safari ndefu ya kurudi nyumbani. Wamezoea kutembea kwa muda mrefu.
Tumezoea kutembea kwa sababu tulizaliwa Afrika, bara lenye watu wengi maskini. Hilo ni jambo la kawaida kwetu.
Tunapaswa kusonga mbele wala si kurudi nyuma. Milima si kitu, kutembea usiku na mchana si kitu, lakini tunachotaka kupata ni uzima tunaotazamia wakati ujao.
Mashahidi wengine hawana budi kutembea hadi kwenye kusanyiko lao la wilaya. Wanaishi kwenye kisiwa katika Ziwa Chilwa nchini Malawi.
Tulikuwa chini ya marufuku kwa miaka 27 na tulifanya mikutano usiku tu, lakini sasa tunaweza kuabudu na kuhubiri hadharani.
Katika eneo la Ziwa Chilwa, kama maeneo mengi ya mashambani barani Afrika, watu hutumia wakati na nguvu nyingi ili kupata mahitaji ya kila siku.
Maisha yetu ya kila siku ni magumu sana. Mashamba yetu ni madogo, nayo hayazai chochote. Si rahisi hata kidogo kupata pesa unazoweza kutumia kununua vifaa vya uvuvi.
Licha ya matatizo, ndugu hawa hutiwa moyo sana katika mikutano yao. Safari ya kwenda kwenye kusanyiko lao ni ngumu sana.
Si rahisi kufika kwenye kusanyiko kwa sababu linafanywa mbali sana kutoka huku tunakoishi. Tatizo kubwa kwetu ni kwamba ni lazima tuvuke ziwa. Tukishafika upande ule mwingine wa ziwa, wengine husafiri kwa gari, wengine kwa baiskeli na wengine wanapanda basi. Kisha kuna wale wanaolazimika kutembea kwa sababu hawana pesa.
Hili ni kusanyiko la kipekee kwa wengine. Kutaniko hili dogo lenye wahubiri 62 lina watu 7 watakaobatizwa kutoka upande mmoja wa kisiwa na watatu kutoka upande wa pili.
Na baadhi ya wale wanaostahili kubatizwa bado wanauliza, ni kweli kwamba tutabatizwa juma hili? Wanasisimka sana.
Hatimaye wamefika kusanyikoni. Hamu yao kubwa ya kulishwa kiroho imewafanya wafunge safari ndefu kufika hapa.
Ninachofurahia sana kwenye mikutano ni moja, kuona nyuso za kina ndugu; pili, kusikiliza maelezo yao; na tatu, kuimba nyimbo za sifa. Kukusanyika na kina ndugu ni mojawapo ya mambo muhimu zaidi maishani mwangu.
Wanafurahi watakaobatizwa wanaposimama na kusema kwa sauti azimio lao la kumtumikia Yehova. Wanafunzi hawa wako karibu kuchukua hatua muhimu zaidi maishani mwao. Siku hii wanakubali hadharani kwamba Yehova ndiye aliye na haki ya kuwa mwenye enzi kuu wao. Wanajiunga pia na undugu wetu. Baada ya kubatizwa, wanafunzi hawa wapya 10 wako tayari kufunga safari ya kurudi nyumbani. Lakini ni mwanzo tu wa safari yao wakiwa Wakristo. Unaposafiri kwenda kwenye mikutano yenu ya Kikristo, huenda usikabili matatizo kama hayo. Lakini unakabili matatizo tofauti. Sote tunayo. Licha ya matatizo mengi, tunahudhuria mikutano yetu kila juma. Kwa nini? Sababu ni wazi. Ni sababu ile ile inayogusa mioyo ya ndugu zetu wanapoanza kuhudhuria mikutano baada ya marufuku ya miaka mingi.
Mimi binafsi huguswa moyo sana na kila mkutano na kila kusanyiko. Ninaweza tu kusema, Yehova, Yehova, na kushukuru katika sala huku machozi yakinibubujika.
Sababu hiyo hiyo inatuchochea kuwasaidia ndugu zetu wenye uhitaji.
Ningependa kutumia fursa hii kuwaambia ndugu na dada ulimwenguni pote kwamba ninawashukuru sana kwa sababu ya kutusaidia sana. Hivyo ndivyo ninavyohisi. Bila shaka, ninamshukuru sana Yehova aliyeniongoza kwenye tengenezo hili.
Na sababu hiyo hiyo inatufanya tuhubiri kwa uaminifu popote na kwa njia yoyote tunayoweza.
Unapopata fursa ya kuwapa watu hawa ujumbe ambao baadhi yao hawajawahi kamwe kuusikia, hata kama wamekuwa na Biblia, hilo ni pendeleo lisilo na kifani na ni heshima kubwa sana.
Na ndiyo sababu iliyotufanya tuweke maisha yetu wakfu kwa Yehova. Huenda miaka imepita tangu tulipojiunga na undugu huu, lakini sababu yetu ya kujiunga nao imezidi kuwa imara. Sababu ni wazi kabisa. Tunampenda Yehova. Tunapenda kujifunza juu yake na kuwafundisha wengine kumhusu. Na tunawapenda watu ambao Yehova anawapenda. Tunapowasaidia wakati wa uhitaji, hatumtarajii Mungu atushukuru, tunamshukuru Mungu. Undugu huu ambao ametupatia ni zawadi inayogusa mioyo yetu. Kila siku inayopita tunapata sababu nyingi zaidi za kuupenda ushirika mzima wa ndugu zetu.